Is the greatest gift that the church has for the world? It is the gospel. The gospel is holistic. That's why Jesus said, the Spirit of the Lord God is upon me. He has anointed me to preach the good news, but also to do what? To bind the brokenhearted, to comfort those who mourn, and to provide for those who mourn in Zion. God is shaking that which can be shaken, so that what is unshakable may remain, Haggai says.
When these men of God lived in their day, they did not know that it would be recorded in the Bible that we are reading today. What they were doing was just living for God, one day at a time.
The cross represents the greatest adversity that one can experience. Jesus endured the cross and overcame so that in adversity we may have hope.
Every person is under pressure. Economies are strained left, right, and center. How can we endure? How can we stand strong through this moment?
And this is the prayer that I pray for you. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you will be rooted and established in love. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa siku ya leo tunapokusanyika pamoja. Neno linatujia kutoka mahali mbalimbali, tunawajia kutoka GraceHill Mission Church, na wengi wetu mkitusikiliza kutoka manyumbani mwenu, tukiendelea kuwaombea baraka na kuomba ya kwamba Mungu ataturehemu na kutusaidia, hasa huu wakati mambo yamekuwa mengine kwa sababu ya COVID-19. Lakini kwa mambo yote Mungu ni mwema, anatujali, ametuhurumia na tunamshukuru. Tunaendelea na safari yetu katika kitabu cha Wafilipi, na hii ni sehemu ya 7, na kichwa cha ujumbe wetu katika hii safari ni hii ni furaha kuu. Hii ni furaha kuu. Na leo tunaongea juu ya umoja katika Kristo, na tunaendelea na somo tuliloanza juma lililopita, Wafilipi wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, na tusome. Basi ikiwako faraja katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye penzi moja, wenye roho moja, na mkinia mamoja. Mstari wa 3, na msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Msingi wa mwito wa umoja, kama vile tulivyosema juma lililopita, uko ambao tunaupata katika hayo maandiko. Paulo ameiweka katika Filipi wa kwanza mstari wa 27, na anasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, mkisimama imara katika roho moja na kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Kwa hivyo wakati Paulo anatuita, anatoa hii mwito wa umoja, lazima tukumbuke ya kwamba msingi wake uko hapa. Tusimame imara Katika roho moja. Tukifanya nini? Kwa hiyo roho moja tukishindania injili yake Kristo. Kwa hivyo kila kitu tunayoisema, yale mambo yote Paulo anatuuliza kufanya, yote yanalenga kushindania imani ya Injili. Inalenga kushindania imani ya Injili. Ujumbe wa Filipi 2 mstari wa kwanza mpaka 4, hiyo tumesoma, ni unaeleweka. Uhusiano wa Kristo ndio msingi wa uhusiano wetu mmoja kwa mwingine. Uhusiano wangu mimi na Kristo ndio msingi wa uhusiano wangu na watu wengine. Utengano ni shida ya kiroho, ni ugonjwa wa kiroho. Ni kusema kuna kazi Yesu hajafanya ndani yangu. Na tujue hii inashika kila mtu, kwa sababu dunia ni dunia ya dhambi na utengano uko kila mahali. Lakini lazima tuelewe ya kwamba haya mambo ambayo tunayoyaona yako chanzo chake ni ugonjwa wa roho. Yale mambo tunayoyaona Marekani saa hii ni shida ya roho, kwa sababu tukiwa ndani ya Kristo hakuna Muyunani, hakuna Muyahudi, hakuna mweusi, hakuna mweupe, wote ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaangalia mambo mawili. Jambo la kwanza ni msingi wa umoja wetu katika Kristo. Msingi wa umoja wetu katika Kristo. Na jambo la pili ni ujenzi wa umoja wetu katika Kristo. Ni msingi na ujenzi wa umoja wetu katika Kristo. Angalia msingi wa umoja wetu katika Kristo. Mambo mawili. La kwanza ni kazi aliyoitenda Kristo ndani yetu. Na hiyo ndio ilikuwa somo yetu au somo letu juma lililopita. Kazi ile Mungu ametenda ndani yangu ndio msingi mkuu wa amani yetu na umoja wetu katika Kristo. Na tukasoma hayo mambo manne, mstari wa kwanza Filipi wa pili. Kwanza ni faraja katika Kristo, matulizo ya mapenzi yake Kristo, na ushirika wa Roho Mtakatifu, na huruma na rehema zake Kristo. Hayo mambo ndiyo tuliyojifunza juma lililopita. Na haya mambo Mungu ameyatenda ndani yetu, Kristo ameyatenda na kuyaweka ndani yetu ili tuweze kupendana na tuweze kuishi katika umoja. Hii ni kusema ametuwezesha, ametukirimia kila kitu tunachohitaji ili kuishi katika umoja. Pili, katika msingi wa umoja wetu ni mfano wake Kristo. Mfano wake Kristo. Juma linalokuja tutaendelea na tutafika mstari wa 5, na mstari wa 5 unasema, na muwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Muwe na nia hiyo hiyo ndani yenu iliyomo ndani ya Kristo Yesu. Mfano wetu mkuu wa umoja ni Kristo mwenyewe. Yohana 17, Yesu aliwaombea wanafunzi wake na pia akaliombea kanisa lote, wale ambao watakaoamini kupitia neno la wanafunzi wake. Na akaomba hivi, nitasoma tu kwa kifupi: ninawaombea watakaoniamini kupitia kwa neno lao, neno la wanafunzi wake, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, ili wawe wamekamilika katika umoja. Yesu anasema mfano wangu mkuu The greatest example. Mfano wangu mkuu kwenu ni ya kwamba muwe kitu kimoja, muwe mmeshikanishwa pamoja kama vile mimi na Baba yangu tumeshikanishwa pamoja. Hakuna utengano ndani ya Mungu, na haifai kamwe kuwe na utengano katika mwili wake Kristo. Yesu anasema kama vile mimi na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu hatuna utengano, sisi ni kitu kimoja. Hivyo hivyo hakustahili kuwe na utengano katika mwili wake Kristo. Hakustahili kuwe na utengano kanisani ama katika jamii inayohusishwa na Kristo. Katika kanisa umoja, kwa jamii umoja, katika kazi zetu na yale mambo yote tunayofanya umoja. Yakobo anasema James 3:16, maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Sikiza tena, pale palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na nini? Machafuko na kila tendo baya. Kristo akitawala kuna maelewano na pia kuna utaratibu na pia kuna nidhamu. Wakati Kristo anatawala, pale ambapo Kristo hajatawala kuna ugomvi na hakuna nidhamu. Paulo anaweka mbele yetu picha ya umoja wetu katika Kristo. Umoja wetu katika Kristo. Anasema mstari wa pili, ijalizeni ama ijazeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye penzi moja, wenye roho moja. Tuangalie hayo maneno kwa kifupi. Kwanza anasema muwe na nia moja. Kwa nia moja hamaanishi tukose kufikiria ama tufikirie kitu kimoja kama vile inaitwa kwa Kiingereza robot. Paulo asemi umoja unakuja wakati watu hawafikiri. Wahubiri wengi wa uongo wanapokonya watu uhuru wa kufikiri, ili mtu mmoja awe ndiye anafikiri, watu wengine wote wanawacha vichwa vyao nje, wao wanafuata bila kufikiri. Biblia haijatufunza hivyo. Biblia inatufunza umoja ni kufikiria hata kwa utofauti wetu, lakini tukiwa na mwelekeo mmoja, kufuata lengo moja na nia moja, tukiwa na kauli moja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafikiria na unafikiria, na kwa sababu Mungu amekupea kipawa tofauti, amekupea akili ili kila mmoja wetu awe anachangia katika kanisa lake Kristo. Lakini tuwe na lengo moja, tuwe na mwelekeo mmoja. Kama kanisa lazima tuwe na lengo moja. Kama jamii lazima tuwe na lengo moja. Kama marafiki lazima tuwe na lengo moja. Kama tunafanya kazi pamoja lazima tuwe na lengo moja. Lazima tuwe na lengo moja katika ushirika, nia moja. Jambo la pili, Paulo anasema, na nitaunganisha ya pili na ya tatu, penzi moja na roho moja. Penzi moja, one love, one spirit. Penzi moja ni kusema tunapendana, na hiyo ndio kitu kubwa inaonekana ndani yetu, the identifying factor, penzi moja. The opposite ya hiyo penzi moja ni penzi ambayo imegawanyika. Kuna yule anapenda mmoja mwingine, mwingine anapenda hapa. Kwa Kiingereza inaitwa factions, ama kwa Kiswahili migawanyiko. Na migawanyiko haipasi katika kanisa lake Kristo. Hivyo ndivyo Paulo anasema hapa, tuwe na penzi moja, united in love.
Na tunaweza kujiuliza, je, nitawezaje kupenda? Kwa sababu watu wengine ni vigumu kuwapenda. Ni vigumu kuwapenda. Niliona mtu mwingine kwa supermarket juma lililopita, mama amewekewa, anapakiwa vitu na huyu mtendakazi tu wa supermarket, na sijui nini iliendelea, mama akakasirika karibu ampige kofi, na anasema nataka kuona manager. Alafu anapiga kelele, kila mtu anamuangalia. Na niliposikiliza, kwa sababu nilikuwa nyuma yake, ilikuwa kitu kidogo sana, kitu kidogo sana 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 sana. Na unajiuliza, dunia ambayo iko na watu kama hao, tutapendana namna gani? Ni kwa sababu tunawezeshwa na Roho Mtakatifu. Hiyo penzi moja inatokana kwake Roho Mtakatifu. Paulo anasema katika Wafilipi wa pili, mlango wa pili mstari wa 13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Mungu anafanya kazi ndani yangu ili niweze kupenda. Mungu anafanya kazi ndani yangu ili niweze kusamehe. Mungu anafanya kazi ndani yangu ili niweze kuwa na subira. Ni yeye anayefanya kazi ndani yangu ili nitende kulingana na kusudi lake. Kwa hivyo tukumbuke ya kwamba tunaye anayetusaidia ili tuweze kuwa na penzi moja. Msingi wetu ni kazi aliyotenda Kristo na mfano aliyoweka Kristo. Ujenzi wa umoja wetu. Kwanza, ili tuweze kujenga umoja kati yetu, mambo mawili. La kwanza ni lazima tushinde majaribu ya kujiabudu sisi wenyewe, self worship, ya kujiabudu sisi wenyewe badala yake Mungu. Mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Kushindana ni kujitafutia faida bila ya kujali wengine, kujipenda kupita kiasi. Siku hizi tunafunzwa lazima ujipende, huwezi kupenda wengine bila kujipenda. Ni kweli Biblia inatuambia tupende wengine kama vile tunavyojipenda, lakini Biblia inatufunza tukiwa tunajipenda vile tunampenda Kristo, tutaweka wengine mbele yetu. Majivuno ndio jambo ya pili Paulo ametaja hapo, ni kujitafutia utukufu na sifa. Kushindana ni kujitafutia faida. Majivuno ni kujitafutia sifa na utukufu, kujiweka mbele, kujiona tukiwa bora zaidi. Majivuno yanasimama kwa kioo kila asubuhi na kuangalia yule mtu aliye hapo kwa kioo na kusema hakuna mwingine kama mimi. Mimi ndio nilio bora zaidi. Tumefunzwa sana kujipenda, tukasahau ya kwamba Biblia inatufunza kuweka wengine mbele. Ni mambo gani yanayoonyesha ya kuwa mimi ninajiabudu? I'm engaging in self-worship. Jambo la kwanza natafuata ni mambo kadhaa. La kwanza ni kujisifu na kujifikiria sana. Kuwa mtu wa kujisifu. Maisha yako yanazunguka mimi, yangu, hakuna sisi, hakuna yetu. Kila kitu ni mimi, kila kitu ni yangu. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 2, Paulo akasema, maana siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, nasikiliza, wenye kujisifu na wenye kiburi. Hao ni watu ambao wamekuwa ndio Mungu wao, wanajiabudu wenyewe. Kujisifu na kujifikiria sana. Jambo lingine ni kujitafutia bila kujali wengine.
Watu wachoyo, watu walafi ndio chanzo cha yale mambo ambao tunaona katika dunia, katika ulimwengu wetu wa hapa Kenya. Corruption ni kwa sababu ya kujipenda wenyewe, kujitafutia wenyewe, kuwa mchoyo. Mithali 18 mstari wa kwanza inasema, ajitengaye na wenzake, hiyo ni utengano, hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe na hushindana na kila shauri jema. Kujitafutia. Jambo la tatu linaonyesha ya kwamba mimi najiabudu mwenyewe ni kujihurumia. Unajua wengine hujisifu, na wale wanajisifu tunasema wa huyo mtu mwenye kujisifu huyo kweli ako na kiburi. Lakini kuna kiburi kingine kimejificha sana, na ni kiburi kinachojitokeza kwa kujihurumia. Kwa Kiingereza tunaita self pity, kwa kujihurumia. Kila wakati wewe unafikiria, oh, mimi sina hii, sina hii, sina hii. Biblia inatuambia pale tumesoma, shida kubwa ni mashindano. Kushindana mmoja kwa wengine. Wale ambao wanaona kama hawana nafasi ya kushindana na wengine na wako na hii shida ya kiburi, wao hujihurumia. Kama ningekuwa kama fulani, kama ningekuwa hivi, kama ningekuwa hivi, kama ningekuwa hivi, kama ningekuwa hivi. Wewe umekuwa, wewe ndio center, ama wewe ndio maisha yako yanakuzunguka wewe mwenyewe. Kujihurumia inaonyesha mtu ambaye hamuabudu Mungu ila yeye ndiye Mungu katika maisha yake. Ya nne ni mtu ambaye anakasirika haraka. Ill-tempered spirit. The other one is self-pity. Hiyo ingine. Hawa watu wenye kukasirika haraka wako wamekaribiana sana na wale watu wa kujihurumia. Ni watu ambao wako na vidonda vingi vya rohoni, vya ndani, na hawataki kupona hizo vidonda, hawataki kupona kwa sababu kwenye hizo vidonda hapo ndio wao wanaabudu. Wakikumbuka shida zao, hapo ndipo nguvu yao iko. Kujihurumia kwao, kukasirika kwao, hata wakikosana na mtu hawataki kupona, hawataki reconciliation, hawataki kusameheana, kwa sababu wanataka kushikilia hiyo kidonda, hiyo maumivu, kwa sababu hapo ndipo madhabahu yao, hapo ndipo wanaabudu. Biblia inasema Zaburi 18, Mithali 18 mstari wa 19, ndugu aliyechukizwa, an offended brother, ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu, na mashindano ni kama mapingo ya gome. Yule ndugu ambaye ameweka chuki moyoni mwake, ama dada, huyo mtu ni ngumu kuliko mji wa nguvu, na wengi wanataka kukaa hivyo. Na ya mwisho ni roho gumu, ni roho gumu. Mithali 26 mstari wa 12 nasema, je, wamuona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe? Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye. Yule mtu ambaye ana hekima machoni mwake, yule mtu hawezi kurekebishwa. Sijui ni runinga gani, wakati tuliambiwa tukae nyumbani hapa kwetu nchini Kenya, walikuwa katika siku moja walikuwa tukiangalia habari walikuwa wameandika kitu hapo, Wakenya hawasemezeki, hawaambiliki. Sio kama uliona hivyo, hawasemezeki, hawaambiliki. Na mtu mwenye roho ngumu anakaa hivyo, hasemezeki, haambiliki. Ukiwa na, tujiangalie sana, tusiwe watu wa kujiabudu. Jambo la mwisho, na utaona ya kwamba ni kumalizia, tunamalizia kwa sababu hili jambo la mwisho ndio tutakaloangalia juma linalokuja, kwa Filipi 2 mstari wa 5 mpaka 11. Umoja wetu utatimilika kwa kujitolea kwetu, self sacrifice. Tutasoma mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Verse 5 ambao tutaangalia juma lijao. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuweko pia ndani ya Kristo. Na Kristo ni mfano wetu wa unyenyekevu, kuweka wengine mbele, kukubali kuelekezwa na kurekebishwa na wengine. Mfano mkuu wa unyenyekevu kama vile tutakavyoona tukiendelea na hili somo juma linalokuja ni Yesu Kristo mwenyewe. Picha kubwa ya picha kamilifu ya unyenyekevu, the complete picture of humility, ni Kristo mwenyewe. Ningependa kukualika siku ya leo ujichunguze, kwa sababu tunaongea juu ya umoja. Na wakati mwingine tukiongea juu ya umoja tunaangalia wengine. Wakati kama vile inafanyika katika kila ndoa ama katika kila familia, wakati niko na shida dogo dogo na mke wangu, mara nyingi naona yeye ndiye ako na shida, namuelekeza kidole. Lakini pia ukimuuliza pengine naye pia ananielekeza kidole, mimi ndio niko na shida. Hivyo pia hivyo kwa watoto wangu ama mahusiano mengine katika maisha yangu. Na ningependa wakati tuna jichunguza siku ya leo, kidole chako usikielekeze kwa mtu mwingine, ukielekeze kwako mwenyewe. Uulize Mungu akuchunguze, aone nini iko ndani ya roho yako ambayo inaharibu uhusiano ama umoja kati yako na wengine, ama kati yako na katika jamii, ama hata katika kanisa. Ujiulize, je, inawezekana mimi najiabudu mwenyewe? Mimi ndio my idol, nimejiweka hapo. Yeah? Mimi ndio chanzo cha shida nyingi katika maisha yangu. Je, haya mambo ambayo tumeyatenda yanaweza kuwa yanaonekana ndani yangu? Ujichunguze. Hata kama yanaonekana kwa umbali, hata kama ni kwa umbali, Yesu nichunguze. Je, mimi niko na shida ya kujisifu na kujifikiria sana, majivuno? Mimi niko na shida ya kujitafutia bila kujali wengine, ulafi na uchoyo, kujipenda sana. Je, mimi niko na shida ya kujifikiria kama mimi ni shupavu na kusahau wengine? Je, mimi niko na roho gumu, kwa Kiingereza a stubborn spirit, ambayo haiwezi kurekebishwa kwa haraka? Je, ndani yangu, kwa sababu msingi wa umoja unatokana na ndani. Kazi Yesu aliyotenda ndani yako na ndani yangu na ndani ya mwingine, zote pamoja tunaishi kwa ushirika. Ningependa kukualika kwa wakati wa maombi tunapomalizia na tukifunga macho yetu mbele zake Bwana. Ningependa tena kusihi uulize Mungu, search my heart, O God. Ichunguze roho yangu Yesu. Paulo akasema tusitende mambo kwa utengano, kwa kujisifu, kwa majivuno, kwa kujiweka mbele sisi wenyewe, bali tuyafanye kila mambo kwa unyenyekevu katika Kristo. Je, jamii zetu zinaweza kuwa namna gani kama tungefuata haya maagizo ya Biblia? Nchi ingekuwa namna gani? Kwa nini kuna mapigano mengi katika kanisa? Kwa nini kuna mapigano mengi katika nchi?
Kwa nini kuna mapigano mengi katika jamii? Si ni kwa sababu tumejiweka mbele. Si ni kwa sababu najiona mimi nafaa kuliko rafiki yangu, nafaa kuliko mwingine. Tuko na mashindano hata ndani ya kanisa. Naomba Mungu atusaidie. Naomba Yesu Kristo kwa uwezo wake aweke msingi wa umoja ndani yetu. Aweke msingi wa umoja ndani yetu, ili mimi na wewe, kila mtu ajitolee kuchukua vifaa vinavyofaa na kuanza kujenga amani, kuanza kujenga umoja. Nyumba. Yesu tunakungojea. Yesu tunakupenda. Naombea kila mmoja ambaye amesikiliza neno lako siku ya leo, nikiomba rehema yako itufikie. Utukumbushe kwamba msingi wa umoja wetu ni kazi uliotenda ndani yetu na unaendelea kutenda, na ni mfano uliotuwekea katika maisha yako na unaendelea kutuwekea. Mungu Baba, naomba misingi ya imani ya umoja katika nyumba zetu irejeshwe. Misingi ya imani katika kanisa lako irejeshwe. Misingi ya umoja katika nchi yetu irejeshwe, tukianzia na wale ambao wanakujua. Utusaidie Mungu Baba. Mungu Baba, naomba utusaidie kujenga umoja. Tusamehe pale ambapo tumekuwa tumejiinua tukajiweka mahali pako kama Mungu, tukajiabudu sisi wenyewe kwa kujihurumia, kwa kujivuna, kwa kujipenda. Mungu tusamehe. Naombea watu wako, utusaidie ili tuishi katika umoja. Katika kila jamii naomba umoja. Kila maisha naomba amani, kwa sababu bila amani ndani hakuwezi kuwa na umoja nje. Naomba Mungu ubariki watu wako, bariki kanisa lako, utubariki tutokapo na turudipo. Bariki kazi ya mikono yetu. Hata wakati huu mgumu, naomba ya kwamba utatolea kila mmoja wetu chakula, maji na uyabariki katika jina lako Yesu Kristo. Naomba afya ya mwili kwa kila mmoja ambaye anakutegemea. Naombea taifa letu tuendelee kupona na kukutegemea. Bwana, endelea kuwa nasi hata tunapojiandaa kwa ibada yetu ya pili. Bariki watu wako. Haya mambo tunaomba tukiamini katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Ningependa tumalizie kwa neema pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi zote sasa na hata milele. Mungu awabariki, azidi kuwa nanyi na wakirimie baraka zake kwa wingi, na muishi katika umoja na katika amani yake katika Kristo. Amina.